Nikirejelea taarifa yote ya awali, baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao jijini Nairobi wameghadhabishwa mno na kanda za video kwenye makala ya Jichopevu zilizoonyesha baadhi ya wanajeshi waliotumwa kukabiliana na magaidi katika maduka ya Westgate wakipora mali. Wanataka hatua kali za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wanajeshi hao. Mbali na hayo, wametoa mwito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwapiga kalamu wakuu wa idara za usalama pamoja na mawaziri kwa kuwahadaa Wakenya kuhusu yaliyojiri Westgate wakati magaidi waliposhambulia jumba hilo la kibiashara.
Mjadala umekuwa ukinoga chini kwa chini kuhusu madai eti baadhi ya wanajeshi waliofika maduka ya Westgate kukabiliana na magaidi walipora mali na kubugia vileo. Aidha, kwenye makala maalum ya Jichopevu, baadhi ya wanajeshi walinaswa kwenye kanda za video wakihusika kwenye vitendo vilivyoashiria kupora mali. Waliingia ndani ya maduka hayo wakiwa wamebeba bunduki na ghafla bin vu wakatoka wamebeba mifuko ya karatasi za plastiki imesheheni mali isiyojulikana. Baadhi walinaswa wakijaribu kuvunja makasha. Wananchi waliofuata kwa makini taarifa zetu kuhusu kisa hicho wamekerwa na tabia hiyo.
Askari mwenyewe, askari ndio anatakana alinde mali ya wananchi. Sasa ikionekana mwenye kulinda mali ya wananchi ndio anachukua, mwananchi wa kawaida sasa atafanya, atalindwa na nani?
Singe expect our soldiers, the KDF, kulingana na ile kazi wamekuwa wakifanya kule Somalia, being that walikuwa katika nchi yao, singe expect wangefanya kitu kama hiyo.
It can be mineral water. They were carrying soldier mineral water, not anything that it is something which is against the government.
Everybody is a thief. So I don't blame the KDF. They were merely doing what Kenyans do and what Kenyans do best.
Waziri wa usalama wa ndani alidinda kuzungumzia sakata ya baadhi ya wanajeshi kwenye maduka ya Westgate.
There is a forensic investigation going on on Westgate, and therefore it is not appropriate for us to start talking matters Westgate now.
Mapema mwezi huu, idara ya ulinzi ilisema maafisa wake hawakupora mali kwenye maduka ya Westgate na wakataka ushahidi kamili kuwasilishwa ili hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wanajeshi husika. Baada ya picha hizi za kipekee kufichuliwa, msemaji wa jeshi hakuweka ujumbe wowote kwenye tovuti rasmi ya jeshi kama ilivyokuwa mapema mwezi huu. Aidha, kwenye mtandao wake binafsi, Meja Emmanuel Chirchir jana alisema alikuwa akifuatilia kwa makini makala yetu ya upekuzi, lakini hakusema bayana ni lini atazungumzia swala hilo.
Ningetaka rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aingilie jambo hili. Kwanza adeal na wale officials, kwa sababu imeonekana ya kweli pia yeye mwenyewe walikuwa wanampatia bad information, hawakuwa wakimpatia the true thing yenye ilikuwa kule Westgate.
Ah, kumbe mavi ya kale hunuka. Wakenya wanataka tuelezane ukweli. Patrick Amimo, KTN Leo.